Naam, watazamaji, karibu sana katika sehemu yetu ya pili ya kipindi cha Kumekucha. Kama nilivyokueleza awali, tutarejea tena kwa ajili ya mahojiano asubuhi ya leo. Tumebahatika kuwa naye Dr. Chris Mauki akiwa ni mkurugenzi wa taasisi binafsi ya uchunguzi ama upelelezi. Mada kubwa asubuhi hii ikiwa ni umuhimu wa wananchi kutumia huduma za binafsi za kipelelezi ama uchunguzi. Pamoja nami nitakuwa naye mwenzangu Isaac Mpayo. Isaac, tuko pamoja. Dr.
Shukran sana.
Karibu sana katika studio zetu za ITV. Kwanza kabisa kwa kuanzia tu nataka kufahamu hii taasisi yenu inafanya nini kwa mwananchi ambaye anaisikia kwa mara ya kwanza?
Karibu sana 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 sana. Na ni kweli inawezekana kabisa watu wakawa wanaisikia kwa mara ya kwanza. Spotlight Private Investigation inafanya kazi kubwa ya kama investigation, uchunguzi. Sasa uchunguzi kwenye lugha ya Kiswahili inaweza kuonekana kama uchunguzi au upelelezi, ila unapokuwa polisi zaidi unaonekana unakuwa upelelezi, lakini ni uchunguzi au upelelezi mara nyingi kufuatana na nini kinachunguzwa. Kwa nini? Kwa sababu yako mambo kwenye jamii yanaendelea, yanaweza yakafanya mtu binafsi akatamani kupata taarifa za kina na za kitaalamu. Za kina na za kitaalamu kwa sababu za kitaalamu maana yake unaweza kupata ripoti ukashauriwa vile vile nini cha kufanya, na hii inaweza kutokea kwenye jamii, na baada ya kile kitu kutokea mtu akatamani kupata taarifa, akatamani kupata ushauri wa nini cha kufanya kitaalamu kwenye kile kitu, lakini anaweza ashindwe kuendelea kwa sababu hana taarifa za kina. Kwa hiyo anavyokuja au anavyowasiliana na Spotlight Private Investigation, anasaidiwa kufuatana na ile tatizo lake liko kwenye area au taaluma gani, kwa sababu tunafanya kazi na watu wa taaluma tofauti.
Wapo Watanzania ambao na imani lazima watakuwa wanafikiria hivi kwamba wanafahamu swala la kupeleleza ama hizi taarifa za kiuchunguzi na zinafanya tuna jeshi la polisi. Nyinyi mkoje? Yaani kisheria mpoje?
Okay, Spotlight Private Investigation imesajiliwa na serikali na kila legal procedures, na nakumbuka wakati tunaanza, kwa sababu in fact kwa nchini nafikiri ndio taasisi ya kwanza kwa locals. Kuna baadhi ya wanafanya service hizi, lakini kwa kutoka nje au kwa kushirikiana na taasisi za ndani, lakini kwa kufanya kutokea nje nafikiri ni kwa kwanza kabisa as locals au kufanya na Watanzania. Lakini kuna uwezekano mkubwa sana wa ushirikiano, kwa sababu nakumbuka tunaanza ili tulilazimika au tulipata simu tofauti kutoka jeshi la polisi, tukalazimika kuwa na meeting na DCI, IGP na baadhi ya meetings na wa viongozi wa polisi. Kwa nini? Kwa sababu kuna maeneo ya kazi kama hizi, kwa sababu mpaka sasa hivi basically wanaofanya mambo kama haya ni polisi. Lakini kumbuka inapokwenda polisi tayari imeshakuwa kosa, unajua, au kuna kitu kimeshatendeka. Uchunguzi una mara nyingi sio kabla kitu hakijatendeka, lakini tunavyofanya sisi ni kuna vitu ambavyo mtu anahitaji taarifa hata kama hana kesi, hata kama hahitaji kupeleka mtu polisi, hahitaji kupeleka mtu mahakamani, anahitaji taarifa. Mfano, mtu anataka kununua ardhi, anataka tufahamu uhalali wa ile ardhi, hana kesi yoyote, anataka kufahamu ili asije akaingiza investment yake au pesa yake kwenye kitu ambacho kesho kitafanya nini, kitapotea, kwa sababu wengi wameingia kwenye mitego hiyo, au wanataka kufahamu uhalali wa ile ardhi, kesho kutwa anajenga pale, anaambiwa bana, kesho kutwa hii sehemu imetengwa kwa ajili ya kitu fulani, lakini yeye hayuko tayari kufanya kutafuta zile taarifa kwa sababu labda yuko busy, ana mambo mengi, au hajui aanzie wapi. Ndio maana tunashiriki na watu wa tofauti tofauti. Kwa hiyo jeshi la polisi kwa namna moja au nyingine, mwanzoni tumeshiriki nao kwenye vikao kuangalia nia yetu ni nini, objectives zenu, malengo yenu yanaendana na yale tulionayo, na pia tulilink nao vizuri, kwa sababu mwisho wa siku kuna baadhi ya vitu ambavyo tutashirikiana nao pia kwenye kutafuta taarifa pale ambapo wao wanahitaji service yetu, kwa sababu kuna kipindi walisema kuna nyakati nyingine tutahitaji labda kufanya kitu nje ya sisi polisi, tutabidi tuwatumie ninyi, na kuna nyakati ambazo sisi tutahitaji kwenda pembeni kidogo, tutahitaji pia kufanya na wao.
Kwako Isaac Mpayo.
Asante Jacqueline, niende kwake Dr. Mauki kwa sababu amesema kwamba wameendelea kufanya kazi kwa kipindi cha mwaka mzima. Pengine atupe tathmini yake katika kipindi hiki. Hali ikoje kwa hasa kwa Watanzania ambao wanawahudumia katika kuzitumia huduma hizi za kiuchunguzi ama niseme upelelezi? Hali ikoje kwa sasa nchini?
Asante Payo. Ukweli ni kwamba hii ni kama ambavyo vitu vingi vipya vina image, vinakuwa. Hii ni taaluma au ni huduma ambayo ni ngeni kwa Watanzania, na ndio maana tumekuwa tukijaribu kui Kuizungumza na kuitangaza na kuwaambia watu kwamba hivi vitu vinawezekana. Watanzania wanapokea vizuri kwa sababu wale ambao wanapewa taarifa, anapewa ripoti, lakini inamsaidia baadaye au inamfanya ajue kitu ambacho kilifichwa au kitu ambacho angeweza kupata hasara muda mrefu, wanaipokea kwa moyo mzuri sana. Lakini tunaendelea kuitangaza, kuipa mileage ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam, kwa sababu kitu ambacho kinaipa umuhimu hii huduma ni zile challenges, zile changamoto zilizopo kwenye jamii, ambao watu wengi wanapata hasara, watu wengi wanaingia kwenye vitu ambavyo haviwahusu, watu wengi wanajikuta wanaingia contract na watu ambao hawafai, watu wengi wanawaajiri watu ambao mwisho wa siku wanakuja kupata matatizo kwa sababu hawajui background zao. Kwa wanapoona ule umuhimu wa product au matokeo ya hizi kazi, wapo ambao tunapata positive report kwa wale ambao tumefanya nao kazi.
Katika kipindi cha mwaka mmoja pia sio mbaya kama unaweza ukatushirikisha ni mambo gani ama niseme ni vitu gani ambavyo mmekabiliana navyo katika utendaji wenu wa kazi ambavyo vinaonekana vimewatatiza sana Watanzania?
Yawezekana visiwe vingi kwa sababu kumbuka issue ya uchunguzi si leo unakwenda umepata taarifa, ni vitu mwendelezo. Lakini nikikumbuka vitu vichache, kuna kesi kadhaa au mambo kadhaa yanayohusu watu waliotaka kununua ardhi na wakaomba wasaidiwe, wakaja Spotlight Private Investigation wakaomba wasaidiwe kufahamu uhalali wa zile ardhi na kuwa relevant zaidi. Wako ambao walipata ripoti baadaye baada ya kuchunguza scenarios nyingi, uhalali. Maana kwa mfano ardhi, kuna uhalali wa ile ardhi, lakini kuna uhalali wa muuzaji. Unaweza ukakuta ardhi ni ya halali au iko safi, unaweza ukanunua, lakini wanaouza hawaja agree. Wanaouza labda ni ya familia, mke hajui au mume hajui. Kwa mwisho wa siku wale wana uwezo wa kuja kukunyang'anya kisheria kwa sababu hawako agree. Kwa hiyo unatakiwa ufahamu vyote vile. Okay, unakwenda kwenye watu ambao wanaajiri, wanaweza kutaka kumwajiri, lakini ili kuto kumwajiri mtu leo wakamfukuza kesho, wanataka wajue background yake, huyu mtu katoka wapi? Je, aliwahi kuwa convicted kisheria yake, aliwahi kuhukumiwa? Je, ana historia nzuri? Je, ni halali yeye kuwepo? Ni Mtanzania na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumekutana na kesi kama hizo, lakini kwa wale wa ardhi wako ambao walipewa taarifa kwamba ardhi, walikuwa na hofu tu ardhi ni nzuri. Wako wengi in fact ambao wangeweza kudhulumiwa huko baadaye wakaweza kuta, lakini pia wako watu ambao walikuwa mashirika la mkini walikuwa wanataka kufahamu background au wanataka kujua taarifa za wafanyakazi wao. Wako wengine walisaidiwa, wako wengine walikuwa wanataka kutake measures kwa wafanyakazi wao, lakini walikuwa hawana evidence kwa sababu hawana information za kutosha. Wengi walisaidiwa pia wakapata taarifa zao.
Dokta, ni vitu gani ambavyo nyinyi kisheria mnaruhusiwa kufanyia uchunguzi?
Kama nilivyosema awali, sisi kwanza, kitu cha kwanza ni kwamba tuna uchunguzi wetu huwa unafanywa zaidi kabla kile kitu akija kwenda mahakamani. Yaani sio kinakwenda kule afu kinarudi kufanywa.
Na pengine mna mipaka, kikiwa mahakamani hamruhusiwi kukichunguza,
Kikiwa mahakamani hakichunguzwi. Mtu analeta issue yake kabla haijafika kule. Ikishaenda kule inakuwa kwenye mikono ya polisi na mahakama. Lakini vitu vingi kabla ndio vinakuja kwetu. Ingawa wako watu ambao taarifa baada ya kufanyia uchunguzi, ile taarifa anaweza akatumia kisheria. Labda ya kutoka kwenye uchunguzi, si ni taarifa ya kitaalamu na ni halali, akishapewa anaweza akaitumia kisheria.
ya polisi sasa hiyo.
Kwa mfano akashtaki au akaendelea kuprocess kesi au akaendelea kutafuta advocates, wakaendelea kutumia zile taarifa, bwana kuna kitu nilikuwa sikijui, kuna kitu nimeshakijua, inawezekana. Lakini sio kikishaenda kule ndio aje achunguze. Kwa hiyo mipaka inaanzia hapo, lakini taarifa anazopewa anaweza akaendelea kuendelea nazo kwenda mbele, whether ni kitaalam kwenye legal au ni mahakamani. Ile taarifa akipata, kwa sababu ni halali yake na ni haki yake, anaweza akaendelea nayo.
Na pengine kwa hiyo mnataka kutuambia kwamba mnafanya katika mambo yote, labda kesi za mauaji,
Inawezekana ikawa kwenye afya, inawezekana ikawa kwenye mauaji, inawezekana ikawa ni kwenye biashara, inawezekana kwenye mahusiano na familia.
mnachunguza vitu vyote.
Kuna vitu kama hivyo, watu wengine wamepoteza watu wao, wanataka wafahamu walipo. Kuna watu wengine wanasema kuna watu wanashirikiana na ndugu zetu ambao hatuhitaji na tunatamani kujua wamekutana nao mara ngapi, wapi. Kuna watu, mambo mengi yanaendelea kwenye.
Ni nini kiliwafanya mkavutika na kuanzisha kitu kama, pengine mlifikiri jeshi la polisi la Tanzania haliko vizuri katika kufanya hizi kazi za uchunguzi na masuala ya kipelelezi?
Jeshi la polisi iko vizuri sana, na ndio maana tumesema somewhere somehow lazima tunashirikiana nao.
Kwa nini mliamua kuanzisha kwa hii field?
Kwa sababu wako watu ambao wenye kiu ya kupata taarifa. Kumbuka nimekwambia vitu vingi vikishaenda polisi ni kosa limefanyika. Let's say wizi umetokea, mtu kazulumiwa, kitu kimeharibika sehemu, ndio unakwenda polisi. Sasa kuna watu ambao wanataka taarifa wakati haijawa kesi. Yaani ni ngumu kwenda polisi waambie wakuchunguzie, nataka ninunue gari, sasa nataka nifahamu uhalali wa lile gari au uhalali wa yule muuzaji. Unaenda polisi, hiyo bado sio kesi, huwezi kupewa RB namba, unaona. Lakini unataka ile taarifa, lakini si kesi, si tatizo useme umepeleka polisi.
Kwa nini hamkuita pengine masuala ya uhalali mkaiita uchunguzi na upelelezi?
Sasa haiwezi kuwa uhalali kwa sababu uhalali ni 0.0% fulani. Uhalali ni kitu kimoja. Yawezekana ikawa ni afya, yawezekana ikawa sio uhalali. Yawezekana mtu anataka kujua background ya mtu, anataka kumwajiri. Sasa issue sio issue ya uhalali. Uhalali uko kwenye vitu kama uraia kwa mfano. Mtu amemsuspect ana vyeti lakini si Mtanzania, lakini huwezi kusema polisi wakamchunguze. Au uhamiaji ni
Mnatumia njia gani kuchunguza?
tuna professionals au watu wataalam ambao wanaweza wanachunguza, wamesomea kazi hizo. Kwa watu wengi wanachunguza kupitia wengine wanafanya interview ya kawaida, wengine wanakwenda kama non participant observers, wanaingia kwenye jamii fulani, wanakaa kama watu wa eneo lile, wanachunguza. Na mbinu nyingine za uchunguzi mara nyingi zinakuwa ni za siri kwa sababu watu hawataki kujua.
Za siri. Isaac Mpayo.
Kuna changamoto nyingi ambazo zipo katika jamii yetu ya Kitanzania, na kwa sababu wapo niseme Spotlight Investigation ipo kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa. Pengine mimi napenda kufahamu wako katika maeneo gani, na hasa katika swala hili la ardhi ambalo limekuwa ni changamoto kubwa ambalo linasababisha mauaji, wako katika maeneo gani na masuala hayo wanajihusisha nao vipi, au mpaka wafuatwe ili kuweza kutatua changamoto kama hizo, kuweza kusaidia uhalali wa mambo kama yale?
Swali zuri Mpayo. Ofisi kwa Dar es Salaam, ofisi iko Onset House, Jogoo Mbezi Beach, na wako watu wanaokuja moja kwa moja, kwa sababu kumbuka swala kama hili si la simu. Mtu anaweza akatoa idea akasema issue yake briefly kwenye simu, lakini mara nyingi ni vizuri ana kwa ana, kwa sababu mara nyingine vitu vingine na uhalali wa kitu na ile authenticity inaanza kwenye kumuona mtu anaongea kitu. Mara nyingine ni vizuri kujua huyu mtu anataka kumchunguza huyu mtu kwa sababu halali au yeye ana issue nyingine. Kwa ana kwa ana, watu wengi wanakuja ofisini, lakini pia tumefanya kazi kadhaa za nje ya mkoa. Kuna watu ambao tunafanya nao kazi wenye taaluma tofauti ambao wako mikoani, ambao tunaweza tunafanya nao na kuwaomba wakatusaidia kuchunguza au kutupa taarifa ya kitu aliyoko mkoani. Lakini ziko cases kadhaa ambazo watu wa kutoka hapa Dar es Salaam wamekuwa wakisafiri kwenda maeneo kule ambako issue ilipo, kwa sababu inawezekana kitu kimeanzia Dar es Salaam lakini kiko link kwenda nje ya Dar es Salaam, au inawezekana issue haiko Dar es Salaam, iko mkoani. Kwa hiyo wako watu baadhi ya mikoa, lakini pia wako watu wanasafiri kutoka mikoani kwenda maeneo mengine. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba kuna mtu anaweza akataka huduma kokote aliko ndani ya nchi akakosa.
Na pengine katika utendaji wenu wa kazi, kwa sababu umezungumzia pia masuala ya ushirikiano, lakini kuna maeneo ambapo mnakutana na serikali ama niseme wahusika katika masuala ya kipelelezi. Pengine ushirikiano wenu ukoje? Kwa sababu naona kama kuna kipindi mtakuwa kama mnagongana. Umesema kwamba kuna kipindi masuala haya yakishafika mahakamani nyie mnarudi nyuma. Pengine kile ambacho mmekifanyia kazi nyie kinatumikaje? Kinapokelewa na hawa ama hata serikali inaweza kakichukua ikakitumia?
Kuna uwezekano kabisa wa kitu ambacho tumekifanya, ndio maana tumesema tuna hatugongani like kwa antagonist kushindana, lakini tuna wiana kwenye baadhi ya mambo. Kama nilivyosema, taarifa ya mtu tena ya halali na ya kitaalamu aliyosaidiwa kuchunguza, anaweza akaitumia ile kwenda mbele, anaweza akaitumia kwenda mbele, na anaweza akasema nitatumia advocates fulani, kwa sababu kama nilivyosema tunaona sheria kwenye wanaosaidia watu kuchunguza, wanasaidia watu kutoa ushauri wa kisheria au baadhi ya vitu kuchunguzwa katika Spotlight Investigation. Wanasheria hao wako kwenye firms pia mbalimbali, wako kwenye firms yale tunasema firms, tunasema nini, legal firms, ofisi za kisheria, wanatoa ushauri wa kisheria. Zile taarifa anaweza akaamua kwenda kwa mwanasheria wake mwenyewe, anaweza akaamua aende kwenye mtu anayemjua, au anaweza akatumia watu walioko connected kwenye Spotlight na wakamsaidia kuprocess ile kesi yake, akatumia information alizopewa ambazo ni za halali na za kitaalamu, ambazo ni dependable, anaweza akazitumia na akazitegemea zikaenda mbele. Kwa hiyo badala ya kukinzana ni kwamba inaweza ikasupport Kabisa uwezo wa huyu mtu kwenda mbele kwa sababu tayari ana evidence. Lakini upande mwingine sisi kuna baadhi ya maeneo ambayo tunaweza tukapata backup, tukapata ushauri wa kitaalam zaidi, au tukapata tukafanya kazi na polisi kama ambavyo walisema mwanzoni, bana, mna hii kitu, kuna baadhi ya vitu ambavyo sisi hatufanyi na baadhi ya vitu ambavyo sisi tunafanya. Kwa vile vitu ambavyo tutafanya, mwe tayari wakati wote kufanya kazi pamoja na sisi, na tulifanya agreement hiyo mapema.
Dr. ripoti zenu na ripoti ambayo pengine inatolewa na jeshi la polisi, kesi ikifika mahakamani, ni ripoti ipi ambayo inaonekana kama ni halali?
Ripoti ikiwa
Kwa mfano mtu amekuja kwenu kabla ya kesi kwenda mahakamani, mkampa ripoti ya kitu fulani. Wakati huo huo kesi imekwenda mahakamani, polisi na wenyewe wakatoa ripoti yao. Pengine katokea kila ripoti lazima ripoti zitatofautiana. Ni ipi ripoti ambayo inapewa kipaumbele kati ya ripoti zenu na ripoti ya jeshi la polisi?
Bahati mbaya haijatokea incident kama hiyo, kwa sababu mara nyingi mtu anavyokwenda kwenye uchunguzi, kama nilivyosema awali, polisi wanaanza kitu ambacho tayari kina tatizo. Umeripoti issue, umepotelewa, umeibiwa, umevunjiwa, umefanyiwa dhuluma na vitu kama hivyo. Mara nyingi taarifa ya kwetu yule mtu ana uwezo wa kuitumia moja kwa moja bila kwenda kuipeleka polisi. Anaweza kutumia kwenye usheria. Kwa sababu issue inaenda polisi inaweza kutumika kisheria, issue ambayo inatoka kwetu inaweza kutumika kisheria. Mara nyingi kwa sababu hivi vitu ni vya kitaalamu, kama kila kitu tunaita consistency, kama kila kitu kimefanywa sawa na walioonwa wanafanana, taarifa inafanana, kuna uwezekano mkubwa wa hivi vitu kuendana. Au kama kuna utofauti, sasa hapo ndio pale kama issue ni kwenda kumsaidia huyu mtu, pale ndipo ambapo sisi na polisi tunaweza tukaangalia issue iko wapi, tatizo, kwa sababu sisi tunaruhusiwa kuconsult polisi na polisi wanaruhusiwa kuconsult sisi. Tatizo liko wapi, nini kilienda? Yamkini sasa vitu kama uongo, kumbuka watu wanahojiwa, kwa hiyo yamkini kuna mtu amesema uongo, yamkini kuna tatizo. Kwa sababu hapo tunaweza kuangalia tatizo liko wapi. Sasa mara nyingine ndio ile hata ukifanya tafiti unaambiwa unaweza ukarudi kwenye field tena, ukarudi kuongeza kutafuta, ukaenda kujaribu kuchunguza zaidi wale ambao walikwambia yamkini kuna taarifa ulionayo ambayo sio kweli. Sasa inawezekana either kwetu au kwao, kwa sababu lazima kitu kinatofautiana. Lakini mara nyingi haitokei mtu akataka data mbili ili aende nazo. Mara nyingi anatumia taarifa aliyopewa upande mmoja.
Kwa uelewa wangu nafahamu kwamba masuala ya kipelelezi ama kichunguzi ni field ambayo inatolewa mafunzo tena kwa siri. Ndio maana hata tuna jeshi la polisi, lakini si polisi wote wana uwezo wa kufanya masuala ya uchunguzi. Nyinyi katika watu mliowaweka pale, uzoefu wanautolea wapi ama mafunzo wameyatolea wapi?
Uzoefu upo kwa sababu kama nilivyokuambia kuna ambao wanafanya uchunguzi kama uchunguzi, ambao wanafanya uchunguzi kama uchunguzi, na hawa watu wana taaluma zao. Hii elimu inatolewa.
Hakuna shule ya kufundisha upelelezi.
Wako watu wamefanya upelelezi, wanasoma mambo kama haya kwenye vyuo vikuu hapa Tanzania, lakini vile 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 vitu ambavyo sio vya uchunguzi kama kwenda ku-interview, kupeleleza, viko vile vitu ambavyo baada ya uchunguzi kinatolewa, tunaitaga professional opinion. Yani hichi kitu kimekuja alafu huyu mtu anataka measure, kwa hiyo anabidi aende kwa mshauri wa kisaikolojia wapo ili aambiwe, anatakiwa aende kwa mtu wa medical, bana, hichi kitu kilicholetwa mezani hivi kidaktari kina explanation gani? Wako. Ndio maana nasema tuna watu wa sheria, tuna watu wa udaktari, kuna watu wa architect, kuna watu wanaodeal na mambo ya ardhi. Kwa kila kitu kitacho, kumbuka matatizo yana profession tofauti, yana taaluma tofauti, yanavyoletwa lile jambo linakuwa dealt with na mtu wa taaluma ile, na watu hawa wapo.
Ikitokea tatizo la ajali, mtu anataka kuchunguza ajali, kweli ni mtu A ndo alisababisha ajali, mnafanyaje? Na ile ni issue ya traffic.
Sasa ajali kumbuka inahusisha traffic. Kumbuka bado tunarudi pale pale kwamba tunafanya kazi kwa ushirikiano na polisi, lakini kumbuka ajali ina involve watu wawili, wale walio involve kwenye ile ajali. Lakini vile vile sio ajali zote zinatokea kwenye nitaka kusema spotlights, same, sawa sawa na jina letu, kwenye spot ambayo askari alikuwepo. Ajali nyingi sio askari hakuwepo. Kuna nyingine wanaongea wenyewe, wana agree, kuna ambazo askari wanapima na vitu kama hivyo. Kumbuka taarifa nyingine tunazotumia sisi sio taarifa ambazo tu zinatoka kwenye field. Ziko nyingine ambazo zinatoka kwenye documents, zinatoka kwenye serikali, zimepimwa, either ni picha ilipigwa au ni kitu kilionekana. Bahati mbaya sasa hivi bado hatuna system ya kutumia kamera, lakini tukiwa nazo bado tuna uwezo wa access. Kumbuka tumesajiliwa kisheria, kwa tuna uwezo wa kuaccess. Ni sawa sawa na kitu ambacho kimeendelea kwenye simu, taarifa ziko kwenye makampuni ya simu kama ambavyo askari wanaweza kupata, na kwa sababu tuko legally registered, unaweza ukatumia procedure pale ukapata taarifa za simu, ukapata Messages na vitu kama hivyo. Kwa taarifa zinaweza zikatoka sehemu yoyote, zinaweza zikatoka polisi, zinaweza zikatoka sehemu yoyote, lakini mwisho wa siku ile legal opinion kwenye ile issue ita involve wale watu walioleta ile ajali, na yule mtu atapata taarifa
Dr. sheria za nchi zina mipaka yake. Ipo mipaka, kwa mfano wapo watu ama ziko taasisi ambazo zinaruhusiwa pengine kupata taarifa ya mtu ya simu ama taarifa ya mtu ya kupata taarifa ya mtu binafsi. Zipo taasisi ambazo zinaruhusiwa, kwa mfano jeshi la polisi na taasisi nyingine ambazo za serikali ndio zinazoruhusiwa kupata taarifa binafsi ya mtu fulani.
za mtu binafsi.
Nyinyi mnafanyaje?
Vitu kama hivyo vinatokea, na kumbuka taarifa binafsi hata wale wa makampuni au na hatuzungumzi tu simu, ziko taarifa nyingi, ziko nyingine kwenye nyaraka, zingine kwenye masijala na vitu kama hivyo. So, zipo ambazo zinatoka kwa sababu ya order, like huyu mtu kuna kitu kinaendelea, tunaomba apewe. Kwa hiyo na sisi vile vile kama watu hao wengine ambao wanahitaji taarifa hizo, nafahamu Tanzania wako wengi wanapita njia za siri wanapata, ambazo mara nyingine zinaleta madhara, na sisi tunapita zile zile formal procedure kama ni kupitia TCRA, na ndio maana hata wakati tunaanza walibidi wapate taarifa, au ni jeshi la polisi ili kuweza kupata zile taarifa. Na ukipita hizo procedure hupati shida yote, kwa sababu information uliyopewa inalindwa na kwa sababu hicho kitu kinafanywa kwa sababu ya chini ya sheria na hakina madhara yote.
Na hamuoni kama hivyo ndivyo itakavyokuwa, maanake hamuoni kama mtakuja kuhatarisha kuanzia kwenye mahusiano kati ya mtu na mtu hata mpaka kwenye ngazi ya kitaifa, kwa sababu kama mtakuwa na uwezo wa kupata maongezi ama taarifa za kwangu mimi kwa mfano kwenye simu kisheria, kama mkiruhusiwa, manake yule anayekuja kwenu kuomba taarifa zangu inawezekana akawa na sababu za msingi, kwa mfano ni mume wangu pengine akataka nataka mumchunguze Jacqueline, pengine ana mahusiano na watu gani gani, na kama nyinyi mtakuwa na nyinyi mna mipaka ya kupata taarifa zangu kupitia hizo taasisi husika, kwa mfano TCRA na watu wengine na makampuni ya simu, hamuoni kama mtaanza kuhatarisha usalama ama kwa kuanzia kwenye mahusiano ya mtu na mtu mpaka kwenye ngazi ya taifa?
Kwanza hiyo ni mojawapo ya eneo dogo tu la vitu vinavyosaidika, sio ndio core value ya au core task ya Spotlight Private Investigation. Ni sehemu moja tu. Kwa hiyo sio kwamba watu wote watakuja wanataka
Atakuja mtu kwa kesi kama ya kwangu, inakuwa
inawezekana kaja. Ndio maana nikasema mara nyingi lazima ana kwa ana mazungumzo kabla, kwa sababu yawezekana mtu anaweza kuwa anataka kuja anafanya kitu wakati akionyesha kama anataka nia nzuri, lakini nia yake sio nzuri. Kwa hiyo lazima mwanzoni, na mara nyingine kama ni vitu ambavyo vina consequence, kwa sababu unaweza kuta mtu akachunguza kitu ambacho, ndio maana mara nyingi hata ukiingia kwenye mortuary wanaweza kukwambia uko comfortable unataka kuingia au una ujievaluate kwanza. Kwa hiyo kama kuna vitu ambavyo vina signals za kuweza kubackfire au information ikamdhuru au ikaleta madhara, ndio maana tunawashauri pia wa kisaikolojia kumsaidia huyu mtu kufahamu hicho unataka kufahamu is very good, lakini information yake na consequence hii na hii, na ukishafanya sign kwamba unafanya hii kazi, chochote kikitokea, kumbuka kinaweza kukuathiri wewe. Kwa hiyo inafika point mtu awe tayari kubeba responsibility ya kile kitu anachokifanya. Lakini baada ya hapo, kama huyu mtu anahitaji taarifa, anapewa taarifa. Na kumbuka taarifa zinazofanywa nyingine ni huyu mtu anasaidiwa kuwa aware. Huyu mtu anapewa evidence, anapewa vidhibiti ili aweze kuwa aware na kitu kinachoendelea. Consequences, madhara yale, yule mtu anaweza akawa ana nia hii, sisi hatujui, lakini hata kama na kitu ambacho ni hidden, kiko nyuma ya pazia ambacho hafahamu, anaambiwa mapema. Kwa sababu sisi tunajua mtu anapata taarifa hii anaweza akaitumia hivi na hivi na hivi. Yule mtu anaambiwa awe very much aware, kwa sababu chochote atakachoweza kufanya nyuma ya pazia kinyume na vile vitu ambavyo amesign au amesema mwanzoni, na madhara yake anaambiwa kabisa mapema, kwa sababu definitely yule mtu bado yuko chini ya sheria. Chochote kitakachofanywa zaidi ya hapo anaweza akashtakiwa.
Dr. swala la mtu kuja kwenu na tatizo lake bado kumshauri halimaanishi kwamba nyinyi mna mipaka, kwa sababu swala la msingi hapa mnaonekana kwamba nyinyi hamna mipaka ya kufanya kazi katika swala hili la kipelelezi na masuala ya uchunguzi. Bado na wasiwasi kwa sababu kwenye jeshi la polisi tuna wasiwasi kwa sababu watu ambao wanafanya upelelezi na masuala ya uchunguzi katika jeshi la polisi wana maadili ya kazi, kwamba anaweza akafanya kitu fulani lakini akawa na uwezo wa kutunza na taarifa isiende pengine popote. Nataka kufahamu katika watu mliowaajiri nyinyi wana maadili gani ama ni vifungu gani ambavyo vitawabana ikatokea pengine taarifa fulani zimevuja?
Kuna hii tunaitwa ethics au code of conduct za institution au za kampuni ambazo tunazo. Kwa hiyo iwe ni shirika, iwe ni mtu binafsi, iwe ni taasisi ambao wanataka kushirikiana pamoja na Spotlight Private Investigation, huwa wanapewa ile kwanza na wanakubali na waisaini kwamba Taarifa yoyote ambayo mtu anapewa ni private. Ndio maana ni ngumu kusema kesi hii imefanywa wapi, kwa sababu vitu vingi vinafanywa, sio vyote ni ambavyo ni siri, lakini taarifa huwa mara nyingi za mtu binafsi au za kampuni ni siri. Kwa hiyo watu huwa wanaambiwa na wanasaini ile, kwa sababu ni sawasawa na kwenye counseling kwamba kati ya vitu ambavyo ni core values au ni core tasks za private investigation au taasisi kama hii ni confidentiality, ni usiri au privacy ya kile kitu kinachofanya. Sio lazima kila ulipo mtu ajue unafanya nini, na hiyo ni value kubwa ya, kwa sababu kuna vitu vingine uthamani wa ile taarifa hauko tu kwenye uthamani wake, lakini upo kwenye confidentiality, uko kwenye usiri wa ile taarifa. Kwa hiyo once ikianza kuwa exploded, then unapoteza maana kabisa.
Isaac Mpaya.
Naam, nirudi kwake Dr. Mauki katika taarifa mbalimbali ambazo wameombwa waweze kuzifanyia kazi. Kuna katika takwimu zenu pengine kuna mambo ambayo mmeweza kuyatafutia ama kuyapatia ufumbuzi bila kupeleka kwenye vyombo vya dola, kwa maana kwamba kama kuna wasiwasi ama kuna changamoto ambazo zimejitokeza, uchunguzi ambao mmeufanya, upelelezi ambao mmeufanya, mkapeleka majibu kwa mteja wenu yakafanikisha kutatua jambo lake bila kufika kwenye vyombo vya dola kwa kiasi gani? Au vyote vinaishia kwenye vyombo vya dola?
Safi kabisa. Hapana, kama nilivyosema, sio tofauti sasa na polisi, kwamba vitu vingi ukienda polisi kuna tatizo limetokea. Ni ngumu ukaenda wakati hakuna kilichotokea. Tunakwenda unapewa RB, unaambiwa unachunguza hichi, unatafutwa hichi, au wanakusaidia kuchunguza kwa sababu kuna kitu umevunjiwa gari, umefanywa hivi, kuna kitu kimetokea. Wako wengi wanakuja kwetu ambao anataka taarifa. Nikatoa mfano, anataka anunue gari, anataka anunue ardhi, anataka ajenge, anataka invest, anataka wako watu wengine wanakuja wanataka partnership na watu ambao wako hapa nchini, anataka wafanye biashara, lakini anatamani kujua kweli hawa watu wako halali, yani nitaingia nao partnership vizuri, nisije huko mbele nikaingia nikapata matatizo. Wako watu kama nilivyosema awali, mifano miwili. Wako watu ambao walipewa taarifa zao zinazohusu ardhi au maeneo waliotaka kuyanunua kibiashara, na mengine ni resident for resident purpose, walitaka maeneo ya makazi. Wako ambao walipewa ripoti, wako baadhi ambao ardhi zao zilikuwa hazina tatizo lolote, wamiliki wa zile ardhi walikuwa hawana tatizo lolote, walikuwa wanauza kwa sababu ya sababu zao binafsi. Lakini wako kadhaa ambao baada ya kupewa ripoti waligundua kabisa maeneo yale yametengwa kwa ajili ya shughuli za kiserikali, labda ni mambo ya kijamii, maeneo ya afya, michezo na vitu kama hivyo. Lakini wakati wanaingia mikataba, wanataka kuingia mikataba, waliambiwa yale maeneo ni watu binafsi. Wako ambao waliambiwa maeneo haya hayana tatizo kabisa, lakini wauzaji wako kwenye conflict. Kwa hiyo unaweza ukafika point ukanunua, alafu kesho na kesho kuta hiyo familia ikakupeleka polisi kwamba umeuziwa na mtu mmoja, alafu ukashindwa. Lakini vile vile wako wafanyakazi au waajiri ambao waliweza kufanya maamuzi walitaka kuyafanya kwa sababu ya wafanyakazi wao, kwa sababu waliweza kufahamu background zao, wakafahamu sources zao, wakafahamu wametoka wapi, wakafahamu taarifa zilizowahusu wafanyakazi wao.
Na Dokta, pengine mna ushirikiano gani na jeshi la polisi? Ushirikiano wenu ukoje?
Kama nilivyosema awali, yako mambo ambayo hata wakati tunaanzisha polisi walisema kuna vitu ambavyo tutashirikiana. Kwa mfano kuna vitu ambavyo, kwa mfano tunakuja na kesi, sisi tuna mwaka mmoja, unakuja na kitu ambacho mnachunguza ambacho ninyi mnachunguza kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo tunaweza tukapata consultants kwa polisi, hichi kitu kwa kimetokea kwenye mara ngapi, au kuna maeneo gani ambako ugumu na vitu kama hivyo kwenye area yao.
Gharama zikoje?
Lakini vile vile kuna vitu ambao wao walisema mwanzoni watataka authenticity, wanataka kuconfirm kitu ambacho wanachokifanya, ambao bila kutumia polisi wao au hawahitaji kwenda kama polisi, watatumia sisi.
Na gharama zikoje kwa kumalizia?
Sasa gharama huwa gharama zinategemea, kwa sababu mara nyingi zinategemea na nakumbuka nimesema hii ni huduma mara nyingi, lakini kuna costs zinakuwa involved.
Au inategemea na tatizo lenyewe?
Kwa mfano kuna kusafiri, kuna vitu vinahitaji kununuliwa, kuna vitu vinahitaji huyu mtu yuko umbali gani na vina involve watu wangapi, siku ngapi.
Nakushukuru sana Isaac Mpaya, pengine kama una kitu cha kumalizia kabla hatujatoka hewani.
Yeah.
Pengine mimi nimuulize swali moja dogo tu na naomba nijibu kwa kifupi kwa sababu muda pia sio rafiki. Mtazamaji amefahamu kwa muda mrefu sana kwamba kitengo ambacho kinafanya upelelezi ama uchunguzi ni polisi. Kwa nini anaamini ya kwamba hawa Spotlight Investigation nao wana nafasi?
Kwa kifupi, na unatoa pia vile vile wito kwa wananchi na mnapatikana wapi?
Good.
Sekunde 30.
Nitarudia lile lile ambalo nilisema mwanzoni kwamba Mpayo, kuna uwezekano kabisa na tumeiona hiyo kwamba wako watu ambao hawana Hana kesi, hajaumizwa,
Sekunde zako zinaondoka.
anatafuta tu kuchunguziwa kitu. Kwa hiyo wale watakuja kwetu kwa sababu hawana haja ya kwenda polisi. Lakini pia wako watu ambao wanataka kutumia wachunguzi binafsi na sio wa serikali, wao watakuja wetu.
Wito kwa wananchi.
Kama nilivyosema, tuko Spotlight, tuko Onset House pale Jogoo, Mbezi Beach. Lakini wito kwa wananchi ni kwamba huna haja ya kukaa na kuwaza nitafanya nini, nitapata vipi taarifa, yamkini uko busy au unaona huna procedures, hujui namna ya kuendea hizo taarifa. Tuko au wako watu wanaweza.
Pengine una nambari za simu.
Yes, au kutaka kuwasiliana na Spotlight Private Investigation unaweza kutumia namba hizi 20762 939 500 985 939 985, lakini vile vile 0718 884 511. Lakini unaweza kwenda pia kwenye www.spotlightprivateinvestigation.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Isaac Mbalo, nakushukuru sana vile vile.
Asante sana Jacqueline.
Naam, watazamaji wetu, basi kufikia hapa hatuna la ziada. Kumbuka tu nilikuwa naye Dr. Chris Mauki na alikuwa ni mkurugenzi wa taasisi binafsi ya uchunguzi na masuala ya kipelelezi. Mada kubwa asubuhi ikiwa ni umuhimu wa wananchi kutumia huduma binafsi za masuala ya kiuchunguzi na kipelelezi. Kufikia hapa hatuna la ziada. Nikutana ulikuwa nasi toka mwanzo kipindi hiki hadi tunavotia nanga, na kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kufanikisha matangazo haya, asanteni na asubuhi njema.